Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kusambaza umeme katika vitongoji vyote visivyo na umeme Tanzania bara kadri ya upatikanaji wa fedha. Aidha, hadi kufikia mwezi Februari 2022 serikali imeshapeleka umeme katika vitongoji 27,934 kati ya vitongoji 64,760. Vitongoji vilivyobaki vitaendelea kupatiwa umeme kupitia mradi wa ujazilizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa mradi wa ujazilizi awamu ya 2B ambao utahusisha pia mkoa wa Kagera upo katika hatua za ununuzi wa wakandarasi. Katika mkoa wa Kagera, mradi huu unalenga kusambaza umeme katika vitongoji 126 ambapo kati ya hivyo vitongoji 34 vipo katika wilaya ya Kyerwa. Utekelezaji wa mradi huu utaanza mara baada ya hatua za ununuzi wa wakandarasi kukamilika na utafanyika ndani ya miezi 18. Serikali itaendelea kutekeleza miradi ya ujazilizi kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha mpaka hapo vitongoji vyote vitakaposambaziwa umeme. Katika bajeti ya mwaka 22/23 tumeeleza dhamira ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote nchini na tumetenga kiasi cha shilingi bilioni